Ni rafiki wa kufanya hizi mambo mnafanya hapa.
Hapana Baba Joy, usielewe hivyo.
Huyu mtoto hata nashuku hata si wangu huyu mtoto. Huyu mtoto ni huyu mtoto mimi hata shika.
Usielewe. Huyu mtoto ni wetu na wewe.
Mimi huyu mtoto mimi hata nimeshuku si wangu.
Huyu mtoto ni wetu. Huyu mtoto ni wetu.
Na mimi mambo kama hii ndio mambo unataka kuniletea maugonjwa hapa na huyu sijui Simon sijui nani.
Naya. Sasa ni mbona mnakaa familia? Haya, mi ndo nakaa familia. Ai,
Wewe sasa wewe.
familia from hatuwezi kuwa kila mtu anakaa familia kwa wameona hii sura before.
Naona kama ni
From hamjui hata majirani wenu wapi? Ama
Naona kama nimekuona mahali basi mimi nakufananisha.
asema tu hapo, maybe uko right. Okay.
Mtu wenyewe wale mnafanya test sana.
Lakini wewe ni kumbe jua huyu ni kama nijua content creator. Ah, niko na jamaa wangu but sijali ya record. Ndio tumeanza kazi, tumekuja hapa Nairobi, tulikuwa tour tunaenda county to county, lakini nikasema nimeenda kaunti mingi sana hadi nimeacha boma yangu hapa Nairobi niangalie watu wanaendelea vipi, pia nikawaletea mazuri hapa Nairobi.
Hmm?
Nao kama sijakutana na nyinyi, mmekaa huku for long?
Yeah, si ni wenyeji.
Basi mnakwanga lucky. It's either mnapita kama na shootingi watu wengine,
Maybe biashara 1 2 1 2.
hujai nipata kwa barabara huko.
Sijapatana na nyinyi bwana.
Ai, mami wewe pia hujai TikTok ushainiona
Sijakupata. Kwa media.
huku, mbona kwa media
Thank you.
Hata mimi nimeona nimekuona mtu.
Media.
hapo hapo tu vile umeisema, ulikuwa tu sawa hapo, hujakosea sana, lakini sina ubaya. Ubaya niko nao ni nyinyi bana, support ampatii Wakenya wenzenu. Ndio maana unaona bado natembea tembea nikihangaika hapa nikiwauliza nakaa familia sikai familia, juu hamtaki kunisupport pia. Tafadhali. Najua huja subscribe, huja subscribe. Yaani, mko na smartphone hii, siwezi waacha. Fikeni tu smartphone niwaonyeshe tu, fikeni tu niwaonyeshe ni channel ni gani.
So TikTok kama uko TikTok kama tunaenda kwa YouTube.
Nini YouTube, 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 yeah.
YouTube.
YouTube, YouTube.
Na ni vizuri kusupport Wakenya wenzetu.
COMRADES FLAVOUR.
Kwa
Oh. COMRADES FLAVOUR.
Ah,
COMRADES FLAVOUR, the only flavor in the city. The rest are spices.
Okay.
Lazima mjue ni team.
Mm.
Asante. Ibel ndo napendanga kufinya. Sasa acha nikiona hapa kwa settings. Asante.
Sawa.
Kwa madam pia asante sana hiyo.
ndio hizi. Okay.
Subscribed.
COMRADES FLAVOUR.
So nataka ni papa hapa tu nimekuwa wapi? Nimekuwa ndo nimetoka Kisumu.
Okay.
Hii hapa ni Kisumu, hii si Nairobi. Si unaiona ni different sana na huko.
Mhm. Yes.
Nimekuwa Kisumu.
Okay.
Tuko kwa tour sana.
Mhm.
Tunahakikisha sana watu wetu wamekula mbuzi juu Pasaka inafika.
Mhm.
Leo hii mko na bahati mmekutana na mimi. Ningekutana na mimi kesho, lugha ya kesho ni different na ya leo.
Mhm.
Ya leo ni kupanga watu holiday. Nimechoka kuhangaisha watu, nikasema hapana, lazima ni appreciate watu wangu pia.
Okay.
Mkisubscribe mnakuwa part of this family.
Mhm.
Sijui siku gani mwisho mzee alikutumia mbuzi, hata kama ni siku alikuwa anakuingiza box, sijui kabisa. Lakini tukifika kesho watu watakula ng'ombe. Nimeona hata mbuzi ni kidogo kwa watu, juu tuko na watu wengi sana.
Hata mbuzi siku hizi.
Kwani nyinyi mko wangapi kwenu yenye mbuzi kidogo? Nyinyi nao mbuzi mko sawa. Mimi mko wangapi?
Tuko wengi.
Kwani
Familia tuko wengi.
Tuko familia.
Wengi, lakini kwa saizi sisi tuko wawili watatu. Na mtoto ako nyumbani.
oh, nyinyi yani kinyinyi hamko na mtu hii.
Ya familia yetu iko na tuko watatu. Mm.
Oh, wow. Acha niulize swali sasa. Kinyinyi sasa, labda mniambie, si inawahitaji sana. Mimi nimekuja na zawadi.
Kisumu watu walifurahia, singependa sana Nairobi watu wahuzunike pia. Sasa inakaribia na si ati inakaribia, inaanza kesho mpaka Monday. 4 days wasted watu.
Mm.
Ikiwa wengi pia watu wanahitaji dawa ya watu zingine ni tumbo, kama tumbo haina kitu hata akili. Mimi nimekuwa nikitembeza mbuzi, sijui ni kina mbuzi sasa hivi value yake ishafika 20,000. Nikaa imetoshana na damu juu hii, na mimi nilinunua 8000, imekuwa ikigrow, nilichukua huko Narok kwa ikigrow hii mbuzi naitembeza.
Almost enough.
Kwa nikifanya kazi yangu lazima nizawadishe pia watu wangu. Because kazi yangu ya kwanza main ni familia. I do family content. Secondly, we like create awareness. Because nimekuwa nikiuliza watu randomly kwa street. When last, na ya ukweli, when last ulipimwa HIV AIDS siku gani ya mwisho? Na tuseme tu ukweli tu. Yako.
Mi nimepimwa juzi.
Juzi. Wewe ulienda kupimwa juzi. Ni nini ulifanya ili uende kupimwa juzi na uko kwa ndoa?
Ndio nijue hali yetu, sikushuku anything.
Jishuku nini? Mkuu, umepimwa siku gani?
Mimi nilipimwa siku fulani hapo, nilikuwa mgonjwa kama 2 months ago.
2 months ago.
Eh,
Lakini hujaienda randomly tu hivi, si ndio? Ami, kuna pale ulienda pabaya ukasema uende, unajua ndio mtu watu wengi ndio waende wajipime. Iseta alilala na mtu mwenye alalangi nayo akaenda aone condition ayopa iko hivyo, si ndio? But iko salama sana, kila kitu kofiti.
Haikuwa hivyo.
So hiyo ni awareness tuna create juu saizi watu kuna ukedi hapa wengi sana, na huwezi jua,
kweli. Ugonjwa ni mingi sana.
Mm.
na tukifanya analysis sana, watu married ndio wako nayo sana because of trust. Una trust mwenzako, mwenzako na kutrust, because I believe ukiwa kwa ndoa mnafanya hata sex without protection, then anything can happen. Mzee anaweza kuwa ako na Benten ni painting yake hapa mdogo akuletea ugonjwa, lakini si kitu nzuri kweli. So sijui vile umeaje Easter ama tunaweza ongelelea mbuzi. Niko hizi, mimi nikipika mbuzi niko hizi akataki wasumbua.
Ah, hiyo mbuzi ukitupatia bana mzee kwa budget yetu. So itaongeza kwa budget yetu, so lazima
Nadhani unajua kupika mbuzi ama nawapatia kitu itaoza. Kuna haja nipatiane kitu alafu iende iharibike.
Haikuwa sana.
Tutaimaliza. Mko na haraka sana ama hii? Unajua lazima tuongee kwa kamera. Kama tunaongelelea mbuzi hatuwezi ongelelea off the camera. Be witness, the talk has to be witnessed.
Sure, tunaweza.
Hata mtoto wangu kuja tu, si mambo mabaya. Mimi mwenyewe hata natamani mtaniongeleshe mambo ya mbuzi lakini sipati wapi. Mkuu, oya, mkuu, tusimame wapi? Jamani, hapa. Hmm? Kuna pale hazisimamiki hapa. Kwa sawa. Songa tu mami kidogo tu, mmoja kwe katikati, mmoja kwe mwisho.
Yes.
Mimi nataka nikupatie hii mic mkuu. Mimi nasema uko na watoto ama mtoto?
Niko na mtoto.
Mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Wow.
Yes.
Msichana, kijana?
Msichana.
Mmekaa saizi for how long na mzee? Eh, mmekaa 8 years.
Mhm.
Kweli.
Bro, siri ni gani bana? Unakaa tu Gen Z bana. Hauzeeki watu.
Ah, si kutunzwa vizuri na bibi. Bibi akikutunza vizuri, kia nini?
Ah, hiyo nyinyi watu mmeoa mnachocha sana. Kila kitu mnasema ni mama hata kama ni bibi yenu.
Kweli na kukosa kukuwa stress.
8 years.
Yes. Na bado tunasonga.
One kid, mbona mjamuongezea mwingine?
Ah, mambo pole pole.
We are planning.
Ah, but you are planning the process. Kuna watu ukimwangalia vizuri kuna mambo inakuja kutendeka very soon.
Tuko in the process.
Nini na uko na mwingine?
Yes.
Hmm?
Niko na mwingine anakuja. Mm.
Kweli?
Mm.
How many months?
5 months.
5 months nadhani tu inafaa kuwa.
Ah,
Ama depend, watu ni different.
depends na.
Wow. Is he a good man?
Mm, yeah.
Is he worth kuzali? Unajua pia na angalia yangu kwa wanaume pia ukiwa mkora mama asikubebee mimba, lakini mimba ni yake. Unajua watu pia huchezeana huko nje.
Mimba ni
Mimba ni yake.
naulizanga wazee kitu mkuu.
Yes.
Cause mimi nazionanga kwa street, si ile kwa ubaya. Ile siku utakuja kugundua ati huo mtoto uko nayo si wako, unaweza fanya nini?
Yes.
Kuwe na uwezekano.
Kuna uwezekano wa mtoto si wangu.
Usinifikie hiyo mic ndo natumia sana.
Oh, sawa sawa, sita.
Aha.
Iwezekane kuwa mtoto si wangu na tumekaa naye kwa ndoa hivyo vyote. Itabidi ameniambia mtoto ni wa nani? Ni kama si wangu.
So amekwambia labda ni wangu, basi utamfanyia nini?
Hiyo siku nayo sasa itakuwa shida.
Utamfukuza.
Eh, juu sasa
Na huyu mwenye amebeba pia unamfukuza naye.
hatuwezi kuwa na yeye na mtoto si wangu na tunakaa na yeye nyumba moja.
Na huyu mwenye amebeba ni wako, si utamfukuza na huyu pia?
Hapana, siwezi mfukuza mtoto wangu.
Ako na mimba leo, tuseme leo hii vile tunaongea, umepata huyo mtoto si wako, si ako na mimba, utafanya nini?
Ehe. Mtoto mwenye ako ndani si wangu.
Yule wa kwanza, huyu mwenye umekuwa ukilealea huyu, huyu mwenye mko nayo
Yule wa kwanza. Aha. Unajua sasa huyo tunaye tulipata tukiwa bado wachanga bado, si unaona bado.
sasa, huyo ndio upate sasa si wako. Unajua mwanamke ni mwanamke, anaweza lala na mtu yote hata ukiwa na yeye eh.
Aha. Kweli hiyo nayo ni kweli.
Na wewe huwezi jua, hata kama mlianza mkiwa changu, hujui watu wangapi walikuwa hapo.
Yenyewe.
Wewe tu ulikuwa unajijua kivyako.
Kweli.
Aha.
Hiyo sasa inaweza kuwa different case. Okay, huyu juu obvious hatuwezi kama huyu anasema si, unajua yeye ndio anajua the who's the dad na who is the not the dad.
So you learn you are not the dad. Labda tumekufanyia DNA ukanotice sasa you are not the dad.
Yes.
Utafanya nini akiwa na mimba hivi na yule wa kwanza unaona si wako? Utamfukuza ama utamforgive?
Okay. Inawezekana huyu mtoto wa kwanza si wangu bado, na bado inawezekana bado kuna uwezo pia huyu mwingine si wa. Kwa hivyo mimi nitafukuza tu.
Wanaume hawana huruma. Mami, do you advocate for cheating in relationship?
Yes.
If you are a man today and your husband cheated, your wife cheated, would you forgive your wife?
Siwezi.
Hapo unafukuza tu. Na hizi ndoa zitakaa aje juu? Usherati ni constant, watu watafukuzana. Sasa na next pia akikufanyia hivi utafanya nini? Utashinda unawafukuza tu.
Okay bro, acha nikwambie kitu moja. You know cheating is a choice. Na the moment umeamua kucheat huko nje, hii ni mambo ya kwa hiyo ndio umeamua, ni kumaanisha hauko satisfied place yenye uko. Kweli. Yeah.
Si unataka kuniambia hujai jipata kama unataka kucheat pale? For sure bro. Kuna mwanaume tu anaweza kaa ndoa 5 years kaja flirt pahali mami, wewe ukiona.
Naye.
Wanawake yes, but kuna mwanaume tu kama mapastors ndio tunaona ni wakora hivi, kuna tu mwanaume unaweza kaa 5 years bila kuflirt, hata hujai flirt hata na msichana, hata ku make fun out of it.
Yeah, unaweza.
Acha niwaekelee bet moja, mimi sina shida, tuongelelee mbuzi. Kesho inakaribia, wakati inaenda, nyi pia mnaenda shughuli yenu.
Yeah.
Bet ni simple. Mimi vile umesema na kama mtu anafanyanga ile loyalty test, hiyo ni kama umeiona show moja mami. Hamna pia hizo loyalty test.
Sijaziona, lakini nitafuatilia hiyo yako.
Sawa.
Na mambo hii ya social media imekuja inatuleta kwa mambo mingi.
Utaziona ama utajiona na wewe wa kwanza. Naangalia simu ya mzee mbele yako, naangalia simu yako mbele ya mzee. Kama kuna mpango wa kando, nasikia. Kama kuna mpango wa kando, mniachie mbuzi yangu, juu nyinyi ni wangu. Yeyote akimess, mbuzi ni yangu. Kama hakuna, tuongelelee mbuzi vile mnataka delivery. Kama mnataka iletwe na nduthi sahii, muende nao nyumbani, sawa. Ndio sasa ni wewe kuuliza mwenzako kama ako sure hata kuaibisha ama mtaaibika nikiangalia simu. Mko sawa nayo? Mjiulize kama mko sawa nayo. Ngoja jibu yenu. Kama mshaogopa.
Mimi niko sawa.
Kwa sawa, manake ukweli ni kitu ya maana.
Mimi niko sawa.
Mko sawa kabisa?
Mimi niko sawa.
Hakuna kutense.
Yeah.
Mko na simu hapa?
Simu zipo.
Ekeni password mnipatie simu. Mimi mtoto akililia wembe nampa haraka sana. Ajikate, ajiregret, shauri ni yako.
Napenda vile mnataka ning'ang'anie. Acha nianze na ya madangu. Mami, kuna mtu tumia hivi.
Mhm. Hapana.
Acha ni achi load, achi load. Ah, sasa acha nitafute mambo. Weke password sasa. Naanza na maneno kama haya machafu machafu. Horny. Uliambia mtu uko horny, no results found. Did you come and say no results found? WET, no results found. DIC, no results found. USSY, no results found. Nudie, no results found. Naenda kwa PNB. Jalala BNB bado. No results found. Mm. Ndio kwa infection. P2 protection. Ya nataka naziangalia angalia tu chap chap. Acha kwanza niweke break kwa yako kidogo tu. Mkuu nisaidie yako ti. Yako yako yako. Lazima nikuwe fair, niangalie vitu zote zenye naangalia kwa huyu, niangalie kwa huyu, si ndio?
Ah. Unasema unaangalia kila kitu ama?
Eh, mwambie tu tulie. Umehema.
Ah, sijahema. Niko sawa.
Mwambie tulie, si ndio mami?
Mm.
Hata mchwani jaanzi bado, jua jua bado.
Ah, sawa sawa.
Mhm. Nitafute phone results found, C on no results, WAT no results found, BNB, DIC, PUSSY, nude, infection, P2, protection, abortion, STI. Inatafutwa mbaya sana, usijali. Pregnant, raw, CD, condom, trust, the love. Sasa nisave bibi aje mzito.
So Mama Joy na love emoji.
Mama Joy na love emoji.
Yes.
Nataka mi natafuta love. Niambie kama unajua message kama hii. I'm sorry. Unataka change back? Haya, acha change. Welcome back. Kati nilikuwa nakuuliza unajua message kama hii.
Yes.
I'm sorry but I'm not that type of girl. You are married to my cousin whom I respect so much. Out of respect, I'm deleting your contact and blocking you. In our family we value respect.
Bro, hizo ni mambo gani umeambiwa?
Bye. Cause kuna hapo ulimwambia, "Hey Esther, you free this weekend? You come to Nairobi na kulipia fare ya to and fro." Kuna venye tu I have just started loving you.
Bro, hizo ni nini?
I promise I will change your life. Unajua Esther, ulianza kuchat when 8 February Mike ati nilisave. By the way, ulisema unasoma wapi? Egerton third year because oh, that's nice.
Bro, kitu ingine
Sasa tulirudi Nairobi vizuri. Sasa February mambo naomba band sawa. Thanks sana God. Gaji second March.
bro, wacha.
Ati hi Esther, you free this weekend? You come to Nairobi na kulipia fare ya to and fro.
Bro, wacha bro.
Kuna venye tu I've just started loving you. I promise I will change your life. Si iko tu mamia maiko.
Mambo gani?
Ah,
Unajua sijui kusave kitu nikipata. Unajua Esther?
kumbe kumbe unanicheat.
Hapana.
Baba Joy.
Hapana.
Dongo, kumbe unanicheat.
Ngoja. Hapana. Si hivyo.
Na hizi message zimetoka wapi za Esther?
Si hivyo.
Wakati tulikuwa tumeenda mazishi nyumbani ya Shosh, ukaandikia Esther message.
Hapana. Uh-huh.
Ulikuwa unamwandikia message ya nini?
Hapana, si hivyo.
Kumaanisha mimi sikutosheleshi.
Save tu mic yangu tu tafadhali.
Hapana, si hivyo Mama Esther. Venye sasa hii makosa tu ilifanyika.
Makosa ni kusema nini?
Makosa tu ilifanyika, hata nilikuwa mlevi, nilikuwa mlevi.
Na kama mngeelewana na kama mngekubaliana ingekuwa aje?
Hapana, nilikuwa mlevi hiyo siku.
Hakuna cha ulevi.
Siku hii mambo hata nikumpigia nilikuwa
Wewe Esther ni nani?
Esther ni kazini yangu.
si hivyo Mama Joy.
Esther ni kazini yangu. Kwa nini unanichiti na kazini yangu?
Hapana, si hivyo Mama Joy.
Surely kazini yangu.
Hii mambo tunafaa kuongea tukaelewana.
Tumekaa na wewe 8 years. Tumezaa mtoto.
Hapana. Hapana, hii mambo tunafaa kuongea Mama Esther.
Sahi now I'm pregnant. Na hata huwezi nini?
Hapana, si hivyo Mama Esther.
Hapana. Hapana Baba Joy.
Hii nilikuwa mlevi, nilikuwa mlevi sasa siku haitarudi haita.
Ah, Baba Joy, hiyo ni kunikosea, ni kumaanisha hauniheshimu.
Hapana, kuheshimu sana.
Hauniheshimu na hakuna kitu sikunyimi kwa nyumba. Eh?
Nakuheshimu sana Mama Joy.
Mi mwenyewe nakupanga, mi mwenyewe nakulisha, mi mwenyewe nakutafutia na kuvisha.
Hapana Mama Joy, si hivyo, si hivyo. Nisikize kwanza.
Ni nini unakosa kwa nyumba, Baba Joy?
Nisikize kwanza. Tunajua mambo hii happen hata before.
Baba Joy, unashinda kwa nyumba kama umeketi chini.
Nimekwambia
Nakuletea chakula. Eh?
hapana, si hivyo.
Baba Joy, si ati uamke uende. Mimi nilipe rent. Urudi uende ukanichiti na kazini yangu.
Hapana Mama Joy, si hivyo.
Wewe ulikuwa unataka kumdishi.
Mimi
Ni nini ulikosa?
hiyo siku hata nilikuwa hiyo Mama Joy nilikuwa mlevi.
Ni nini ulikosa kwangu na ni nini ulikosa kwangu?
Hiyo siku nilikuwa hiyo siku Mama Joy nilikuwa mlevi. Si ni mambo, si unajua ni mambo ya pombe hii.
Wacha kusingizia ulevi.
Hapana Mama Joy.
Hmm?
Hapana.
Hiyo ni kumaanisha Esther angekubali ingekuwaje?
Ah, singekubali.
Ungekubali kwa sababu wakati ulianza kumcheat lazima Esther angekubali.
Hapana, si hivyo. Hapa
Kama angekubali, si mungeendelea tu na nini yenyu na mapenzi yenyu.
ilikuwa tu jokes Mama Joy. Ni jokes tu. Hakuna kitu kingine inge happen after that.
Ilikuwa jokes aje na hadi nikaona message kwa simu yako.
Hapana, hakuna kitu inge happen after that Mama Joy. Nataka kuharibu this mood of nini ya hii holiday.
Sasa wakati mlikuwa na huyo Esther, wakati mlikuwa mna plan, ulikuwa unafikiria mambo yangu, ulikuwa unafikiria kuhusu hii mimba yangu. Eh?
Eh, kweli obvious nilikuwa nafikiria kila kitu.
Huku unanifikiria juu.
Nilikuwa najua niko na familia.
Sasa wakati kama huu nikianza kuumwa, nianze kuumwa, nianze kusikia uchungu.
Hapana Mama Joy, hapana, usianze mambo, hapana, hapana Mama Joy, usianze mambo kama hiyo.
Eh? Nianze kusikia uchungu. Eh? Nianze stress za kusikia uchungu.
Hapana, hapana, pole pole.
Baba Joy, unanichiti, unanichiti bure. Ni nini ninakunyima?
Hapana,
Ni nini ninakunyima Baba Joy? Ni nini unakosa kwangu?
unafanya kila kitu, unafanya kila kitu, unafanya kila kitu.
Eh? Mi mwenyewe najitolea, natoka, naenda nafanya biashara zangu, nikikuja.
Ndio nakwambia ni makosa tu ilifanyika, ni makosa tu ilifanyika, lakini haitarudia, haitarudiwa, haitarudika, haitajirudia, haitajirudia Mama Joy.
Kumaanisha nikikuacha na kuachanga unaanza kucheat, mkiandikiananga message. Mimi siwezi kubali na siwezi ishi na mtu wa kucheat.
Hapana, hapana Mama Joy, hii ni mambo tu tunaelewana.
Juu kando na Esther, nitakuja nipate unachiti wengine zaidi ya Esther, ni kazini yangu.
Hakuna mtu mwingine.
Nitajuaje huko ulikuwa umelala na wengine?
Hapana, si akwendi hivyo Mama Joy. Hii ni makosa tu ilifanyika.
Makosa ilifanyika vipi?
Ni hii tu mambo tu ya pombe hii.
Unajua siku hizi huwa mnazingizia ulevi.
Hapana.
Hakuna ulevi.
Baba Joy, haulewi. Ulevi ilitoka wapi?
Hiyo nilikuwa mlevi hiyo siku.
Ulevi ilitoka wapi?
Si unajua mimi nalewa once in a while, si kila siku. Lakini sasa hiyo time nilikuwa mlevi.
Ulikuwa oh, kumaanisha Esther anaendanga, anatafuta, anakuja, anakuletea hizo za ulevi, ndio unapata za kulewa.
Hapana. Hapana mama.
Kwa hivyo saa hii ni kuachia Esther.
Hapana. Ni wewe tu nataka. Esther ili Esther, mimi na wewe hadi tamati.
Unanitaka hii mimba yangu nitaipeleka wapi? Unanitaka? Unanitaka aje Baba Joy?
Ni mimi na wewe hadi tamati.
Unanitaka aje?
Ni wewe.
Kama unanicheat, unaweza ukanitaka aje?
Mkubwa wa jamaa angekubali si unge
Yeah.
Kama unanicheat.
nikie pen tu hapa meanwhile tu tafadhali.
Hapana mama Joy. Haitafanyika tena. Haitafanyika tena, haitarudi. Naomba tu unisamehe.
Siwezi nikakusamehe. Siwezi kabisa.
Mama Joy nisamehe, hii mambo haitarudia.
Nene, Mama Joy, acha nikuulize swali.
Uliza.
8 February juu mimi lazima nifanye tu kazi yangu. Kuna jamaa text ukimwambia Saimo, sijui kama ni wewe ama bibi yako, but kuna mmoja wenu ako na UTI. Saizi lazima tukae rada juu ya mimba, sitaki kumiscarry tena. Hiyo trauma si nzuri, inabidi tutumie protection for this remaining 6 months. Wewe ndo Saimo,
Naitwa Mike.
si ndio hii? Hadi akasema emergency ina ifo, akasema
Ngoja.
Maana
we ni boy, huwezi jua, endea tu dawa za UTI kwa any chemist.
Ngoja. Ngoja.
Nipatie hivyo hata 26 March walicall.
Mama Joy ngoja.
wacha nione, wacha nione.
Ah, ah, mami si hata
Simon ni nani?
Kwa nini?
yake inaonekana
Siungojee, siungojee basi.
Simon ni nani? Simon ni nani?
Siungojee,
Simon ni nani tena?
siungojee Baba Joy.
Simon ni nani? So mmekuwa mkipatana na Simon. Na uliambia huyo, si nimeona kuna message hapa.
Saimo mgani?
Mmefanya mnapanga sijui mpatane mpatane nyuma ya nini, nyuma ya nini hizo?
kama hizi sema. Anasema amempatia UTI, yani watu wanakulana watumie protection.
Mama Joy. Mambo gani haya sasa?
UTI ni infection. Maanisha mnakulana roho na uko na mimba.
Mama Joy, surely, surely Mama Joy, yani mambo gani?
Mhm.
Kumaanisha mshaanza
Ndio. Mimi nimepata protection hapa. Ukimwambia mtumie protection. So mmekuwa mkitumia bila.
hey, hadi kwa duka mnaendea dawa. Yaani Mama Joy unaweza fanya hivyo?
Hapana Baba Joy, sio hivyo.
Mama Joy, surely, surely, hizi ni mambo gani naona hapa?
Si hivyo Baba Joy, si hivyo.
Hizi ni mambo gani?
Si hivyo.
Hii ni mambo gani naona hapa?
Si hivyo.
Sasa mimi ni kazini yako. Sasa ni mama, hii ni mambo gani sasa? Nyie hata mshamaliza mambo zenyu, mshafanya mambo zenyu, ndio hizo uko sasa uko na maugonjwa.
Si hivyo Baba Joy.
Hadi kushaenda chemist kununua dawa.
Unajua si hivyo.
Ni aje niambie, ni aje, si hivyo ni aje? Hii ni mambo gani unataka kuleta? Unataka kuletea maugonjwa hapa?
Hapana, siwezi.
Obviously si unasikia umeshakuwa na UTI, unataka kwenda kunini?
Ah, hapana Baba Joy. Si hivyo.
Hata nashuku hata huyu mtoto si wangu sasa mimi.
Ah, usichukulie hivyo Baba Joy.
Hapana, huyu mtoto hata hiyo mimi unasema miezi 5 hata nimeshuku mtoto si wangu. Huyu Simon mmekuwa na yeye for how long? Huyu Simon mmekuwa na yeye for how long? Yeah? Nakuuliza huyu Simon mmekuwa na yeye for how long?
Simon ni rafiki tu Simon, ni rafiki tu.
Lakini si mmefanya mambo zenu? Si mmefanya mambo zenu?
Si hivyo Baba Joy, usichukulie hiyo.
Si mmefanya mambo zenu? Na ukaenda kwa chemist kununua hadi dawa, ashakwambia sijui nani na wewe mgonjwa ama ni nani?
Tulia tuelewane Baba Joy.
Hapana, hapana, wewe niambie kwanza, nijibu swali langu kwanza.
Tulia. Tulia.
Nimekuuliza aje? Huyu Simon mmekuwa naye kutoka lini?
Huyu Simon ni rafiki.
Rafiki aje?
Rafiki tu wa kawaida.
Rafiki wa kufanya hizi mambo mnafanya hapa? Ni rafiki wa kufanya hizi mambo mnafanya hapa?
Hapana Baba Joy, usielewe hivyo.
Huyu mtoto hata nashuku hata si wangu huyu mtoto. Huyu mtoto huyu mtoto mimi hata
Usielewe. Huyu mtoto ni wetu na wewe. Huyu mtoto ni wetu.
huyu mtoto mimi hata nimeshuku si wangu.
Huyu mtoto ni wetu.
Na mimi mambo kama hii ndio mambo unataka kuniletea maugonjwa hapa na huyu sijui Simon sijui nani.
Hapana Baba Joy, usikuwe hivyo.
Nataka nikuwe aje?
Nielewe tu Baba Joy, kama mkeo, nielewe tu.
Hapana, hapana. Kama hivyo ndio kama hata kama kuko hivyo mimi mambo ya hapana.
Nielewe tu Baba Joy.
Kama hivyo ndio kuko saa hii mimi hata mambo hii relationship 8 years like tumekaa na wewe like lakini inakaa ni kama umekuwa na huyu Simon.
Baba Joy nielewe. Sasa Baba Joy nielewe, nielewe, nielewe.
Ni kama umekuwa tukienda hapana. Mimi ushaisikia nimepigiwa hata simu usiku? Umeshaisikia nimepigiwa hata simu usiku?
Hmm?
Hapana, si ndio?
Simon ni rafiki wa kawaida tu Baba Joy.
Simon, lakini kuna siku nilisikia mmepigiwa simu lakini sikujua ni Simon kweli. Kweli. Kwa hivyo alikuwa Simon kweli? Ni sawa basi. Wewe sijui kama utaendelea kukaa na huyu Simon ama hata nishashuku sasa juu hata huyu mtoto si wangu.
Hey, Baba Joy usikuwe hivyo.
Ah, ah, ah. Mimi hiyo mambo sasa hata nimeshuku sasa.
Watu huelewana Baba Joy.
Ah, ah, hapa hakuna story na kuelewana hapa. Hapa mimi hata hapa.
Huelewana, hakuna mwenye hakosei Baba Joy.
Hapana, hapana.
Si hata wewe nilikupata ukicheat.
Nimekosea. Ni sawa, lakini
Ni nani hana makosa kati yangu na wewe?
Ni sawa niko na makosa nimefanya, lakini yangu iko go through, lakini yangu ilikuwa pande ya haiku yangu iko go through.
Hata wewe nilikupata ukicheat. Sasa hii ni message, hakuna pahali ulitupata.
Dawa ushanunua hadi dawa.
Esther ni kazini yangu, wewe unajua Simon ni jina.
Esther, ni sawa.
Esther ni kazini yangu, wewe Simon ni jina.
Ni sawa. Esther ni kazini yako sikatai, lakini hiyo maneno alikataa, hiyo maneno alikataa, hakuna kitu kwa tunaelewana hapa.
Kwa hivyo tunafaa tuelewane, tunafaa tuelewane Baba Joy, manake
Sasa nyinyi wote ni cheaters.
Hapa hakuna kitu, hapa hakuna kitu tunaelewana.
tunafaa tuelewane, manake sisi
Nyinyi mnafaa
Hapa hakuna kitu tunaelewana.
tunafaa tuelewane
nafaa tu muende mdiscuss kwa nyumba mforgiviane juu nyinyi wote ni cheaters.
Ah, mimi hapa hakuna kitu ya kufungiliana bro. Ni either ubaki na yeye, mimi naenda mambo zangu, hata hizo nyumba nimemwachia na wao watoto enda ukae na hao. Mimi hiyo story hata nimemalizia hapo. Bro, thank you. Ah, naenda.
Nyinyi wote ni washerati man. Wewe unalala uko na mimi. Mimba ni yake.
yake.
Ni sawa. Ole wenu. Eh, nchita mimi sayana. Eh, mkate tu hiyo